Karibu mtazamaji, tuzungumze juu ya namna ya kujizuia na maradhi ya virusi vya korona. Tunasema namna bora na njia nzuri ya kujizuia na ugonjwa huu. Kwanza, hakikisha unajizuia au unazuia mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, kwa sababu kule unaweza ukawa na probability ya kupata maradhi kwa sababu ya mkusanyiko wa watu. Tunasema namna nzuri ni epuka kupiga chafya kwa kutumia mikono yako, epuka kupiga chafya kwa kutumia kitambaa chako. Hakikisha unapiga chafya ukitumia tissue paper, unatumia unapiga chafya. Ukishamaliza make sure unaikunja, unaitupa eneo linalostahili kwenye dustbin, is okay. Usitupe kwenye mazingira, kwa sababu inaweza kuwa ni namna moja au nyingine ya kusambaza wadudu hawa. Na pia unapopiga chafya unaweza ukatumia kiwiko chako badala ya kutumia mkono. Ukitumia kiwiko inakuwa ni njia rahisi na njia salama zaidi, kwa sababu hapa hakuna mtu atakuja akushike. Kwa hiyo unapopiga chafya utapiga kwa kutumia kiwiko chako, unapiga tu hapa unakuwa umefanyaje? Umezuia maambukizi au unazuia probability au unazuia uwezekano wa kusambaza maambukizi kutoka kwa mtu mmoja au kwenda kwa mtu mwingine. Tunasema pia namna nyingine ya kuzuia, hakikisha unatumia sanitizer au visafishi vitakatishi mikono. Hakikisha unapotoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine, takasa mikono yako kwa maji safi yanayotiririka na sabuni, au unaweza kutumia kemikali hizi wanazoita sanitizer. Ni nzuri kama unaweza ukazimudu. Hakikisha unapata sanitizer au ukatumia tunaita alcohol ukatakasa mikono yako, au ukatumia spirit ukatakasa mikono yako. Hizo zote ni njia salama. Hizo zilikuwa ni dalili, zilikuwa ni namna ya kujikinga na virusi hivi. Twende kuangalia kama kuna matibabu au namna ya kutibu coronavirus disease 19. Mpaka sasa hatujapata dawa inaweza kutibu ugonjwa huu, japokuwa kulikuwa kuna majaribio kwamba chloroquine au azithromycin inaweza kutumika kutibu ugonjwa huu, lakini hakuna taarifa iliyo rasmi. Mpaka sasa wataalamu wetu, watafiti wetu wanahangaika usiku na mchana kupata matibabu.